Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, nataka leo nikupe darasa ambalo litaweza kukutengeneza, kukuimarisha na kukufanya mtu ambaye utajua siri zote za mbinguni, utakuwa nyota hapa duniani na hakika baraka za Mungu zitakuandama kirahisi. Darasa la leo nasema hivi kwamba unapomwendea Yesu tu hivi utaponywa magonjwa yako yote, utaponywa. Uwe na kansa itapona bila kujali ulitenda dhambi au kutenda dhambi. Unapomwamini tu atakuponya. Ila ili ulinde huo uponyaji wako, ulinde kile kibali chako, ulinde hayo mafanikio ya kimungu, ni kuacha dhambi. Soma kile kitabu cha Yohana 5 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 15. Tunamwona Yesu mwenyewe akiongea na yule baba aliyemponya aliyekuwa na ugonjwa kwa muda wa miaka 38. Alipomponya baadaye akamwambia, sawa, umepona, lakini nenda usitende dhambi tena, mabaya yasije yakakukuta zaidi. Hebu angalia, muujiza wa Mungu utapata bure. Ndio maana mimi natamka hapa, utapona. Kansa imepona, ukimwi umepona, malaria imepona, magonjwa yote yamepona, umaskini huo umepona, madeni utalipwa. Hata yule anayekudai usimwogope. Nataka nikwambie utalipa kirahisi. Roho za madeni zimekuachia dakika hii. Roho za kansa zimekuachia dakika hii. Roho ya utasa imekuachia dakika hii. Roho ya kukata tamaa na kukosa mafanikio imekuachia dakika hii. Utabarikiwa usiku na mchana, utafunguliwa usiku na mchana. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, kibali cha Mungu kitakuwa juu yako, utukufu wa Mungu kuanzia dakika hii umekuandama. Kwa sababu hebu angalia, unapomwendea Yesu tu unapona magonjwa yako yote. Wote aliowaponya Yesu walikuwa ni wenye dhambi, lakini aliwaponya. Wote ambao walipata miujiza ya Yesu wote walikuwa, wengine wamepitia kwa waganga. Hebu soma kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka 34. Mama alikuwa amepita kwa waganga kwenye mikono ya matabibu wengi sana, lakini haikumfaa kitu chochote. Lakini siku moja akatamka moyoni mwake akisema, nikigusa tu pindo la Yesu. Kwa hiyo kinachokuponya ukimwendea Yesu sio matendo yako. Kinachokuponya ukimwendea Yesu ni imani yako, kwamba unamwamini Yesu anaweza kukuponya. Baada ya kukuponya, hakikisha unalinda muujiza wako kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia. Amesema hivi kwamba wewe baba, ondoka, umepona, lakini usifanye dhambi tena, yasije yakakukuta mabaya zaidi. Yule mama aliyeletwa kwa Yesu akiwa amezini, alipowauliza ambaye hajawahi kutenda dhambi basi awe wa kwanza kumpiga mawe, wote wakakimbia. Lakini akamwambia yule mama, nenda, imani yako imekuponya, lakini usitende dhambi tena. Hebu angalia. Lakini pia Yesu akamwambia yule aliyekuwa ameshaokolewa, amepata neema ya Yesu Kristo, akatenda dhambi tena, yule mtu anafananishwa kama nguruwe aliyeoshwa, lakini pia akafanyaje? Akayarudia matope, akaanza kuyaoga. Au kama mbwa aliyetapika matapishi alafu akaanza kuyatafuna. Kwa hiyo ukiwa umesamehewa, umeponywa, umemwamini Yesu, amefanya muujiza, ndugu yangu, ulinde muujiza kwa kuishi maisha masafi matakatifu yanayompendeza Mungu, kwa sababu ukiacha hiyo njia, mabaya yatakukuta makubwa zaidi. Mimi natamka dakika hii umepona. Gusa na fanya kile ulichokuwa uwezi ukafanya. Ulikuwa na kansa, anza kusema mimi kansa sina dakika hii. Ulikuwa na uvimbe, anza kukagua uvimbe umeshaondoka. Ulikuwa na malaria, anza kucheki mwili wako umeshapona. Ulikuwa na typhoid, anza kucheki umeshapona. Ulikuwa una uwezo wa kupata mtoto, majira haya kama majira haya mwaka kesho utakuwa na mtoto. Sema nimepokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe hukuzaliwa kuteseka duniani. Muujiza wa Yesu Kristo utakupata dakika hii. Umaskini unaondoka dakika hii. Roho ya madeni inakuachia dakika hii. Giza linakuachia dakika hii. Kansa inakuachia dakika hii. Ukimwi unakuachia dakika hii. Kuanzia leo utakuwa na imani Hata ya kuweza kuhamisha milima kwa jina la Yesu Kristo, na kuombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo akupe imani ya kuhamisha milima, akupe imani ya kutembea juu ya maji, akupe imani ya kutembea na malaika waziwazi, akupe imani ya kuambia hata mtini ng'oka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maandiko yanasema ufalme wa Mungu haupo katika neno, upo katika nguvu. Kumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri wameteseka kwa miaka 400. Hemu angalia, ametuma Musa na fimbo ikanyoshwa, maajabu 10 yakatokea. Wana wa Israeli wakatoka kwa kibali wakipendelewa. Baada ya kupendelewa, wamefika kwenye bahari ya Shamu baada ya miaka 40 yote ya mateso jangwani. Hemu angalia, wakiwa wanang'atwa na nyoka, baada ya kumnungunikia Mungu mwenye nguvu, moja kwa moja wakatengeneza nyoka wa shaba. Mungu akawaambia kwamba hakika atakayemwona nyoka huyu atapona. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Yohana akawaambiaje, kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba, walivyomwamini wakapona, na kila atakayemwinua mwana wa Adamu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo atapona. Na mimi leo anza kumwinua Yesu. Dakika hii vuta taswira ya Yesu, vuta taswira ya Biblia, vuta taswira ya neno la Mungu, vuta taswira ya ukombozi, na kupa uhakika mafanikio, baraka, ushindi, matokeo ni maamuzi yako leo kuchukua hatua kuamini kwamba sitaki kuteseka tena, sitaki kuwa mgonjwa tena, namwamini Yesu Kristo, nitatembea katika utukufu wake, natembea katika uponyaji wake, natembea katika mamlaka yake, natembea katika uwezo wake, natembea katika nguvu zake, natembea katika ushindi wake. Anza kutamka baraka, anza kutamka neema, anza kutamka uponyaji. Sema nimepona mimi, sina kansa tena, sina ukimwi tena, kwa jina la Yesu Kristo nimebarikiwa, nyota yangu inang'ara, maisha yangu yanang'ara, sina madeni tena, vifungo vimeniachia, baraka za Mungu zimeniachia, mimi ni mshindi zaidi ya washindi, nyota yangu inang'ara katika jina la Yesu Kristo, kama nyota ya Yesu ilivyong'ara upande wa mashariki kwenye kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12, watu wa mataifa wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na leo napokea uvumba na manemane, napokea tunu na dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyosema, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, Hesabu 23:23. Na mimi natamka hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli, kama Yesu ulivyosema kwenye kitabu cha Zaburi 118:17 kwamba sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Tamka kwamba sitokufa, baraka za Mungu ziko juu yangu, kibali cha kimungu kiko juu yangu, utukufu wa kimungu uko juu yangu, mapepo hayana mamlaka tena juu yangu, giza halina mamlaka tena juu yangu, ukuu wa Mungu uko ndani yangu, malaika wa Bwana wako ndani yangu, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, nimefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kinywa chako kina majibu ya maisha yako yote. Unachokitaka wewe duniani hapa, unacho kinywani, una uwezo wa kutamka chochote kikawa, au kuacha kutamka, watu wa giza wakatamka juu yako. Watu wa giza wao kuna vitu vyao wanatamka, kuna ishara zao wanafanya, kuna mambo yao wanafanya. Wewe ni lini utaanza kufanya ishara za mbinguni, rafiki yangu, ndugu yangu? Anza kumwinua Yesu, yeye awe ni msalaba na mwokozi wa maisha yako. Sema, Yesu wewe ndo kila kitu. Yesu wewe ndo mwokozi wangu. Yesu wewe ndo. Tamka, chukua hata Biblia, shika Biblia, sema kuanzia leo baraka za Mungu zimeniandama. Kuanzia leo utukufu wa Mungu ninao. Kuanzia leo nimepona. Kama yule mama aliyetokwa na damu. Hebu angalia. Yeye alichokuja kukifanya tu, alishika, akaenda akashika pindo la Yesu. Lakini moyoni mwake akasema kwamba nikigusa tu pindo la Yesu hakika nitapona. Alipoenda akagusa, moja kwa moja akapona. Wewe kwa nini usichukue Biblia ukatamka, nikishika tu Biblia hii kansa inakauka, nikishika tu Biblia hii ukimwi unaondoka, nikichukua Biblia hii hakika giza linaondoka, nikichukua Biblia hii umaskini unaondoka, madeni yananiachia, kukataliwa kunaondoka, napata mke au mume kirahisi. Rafiki yangu, una majibu leo ukiamua Kutembea kwa ushindi. Ndio maana kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa pili, sura ya pili mstari ule wa 26 anakwambia hivi, yeye anakwambia kwamba imani pasipo na matendo hiyo imekufa. Kwa hiyo imani inahitaji matendo. Matendo ni kuchukua hatua, matendo ni kufanya ishara, matendo ni kufanya kitu fulani cha kiroho. Ndio maana Yesu akamwambia, una nini mkononi? Mungu anamwambia sasa Musa, una nini mkononi? Nina fimbo, itumie hiyo. Na wewe una nini mkononi mwako? Kichukue, tamka, itatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna vitabu, kuna ushauri. Usiache kutuma maombi 12, lakini usiache kumwamini Yesu kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Bwana wetu Yesu ndo njia pekee. Bila Bwana Yesu wewe si kitu. Maana maandiko yanasema pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Lakini ametupa msaada ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, yuko ndani yako, anahitaji urafiki, ni rafiki yako. Mwambie ukiamka asubuhi, mwambie good morning Holy Spirit. Mwambie shikamoo Roho Mtakatifu, rafiki yangu. Nakupa uhakika ukianza hivyo maisha yako yataanza kubadilika. Hatima yako itaanza kubadilika. Maisha yako yataanza kutembea katika ushindi kirahisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.